Kesho ndio tunatimiza mwaka mmoja tangu nichaguliwe kuwa rais, kwa kutimiza huo mwaka. Lakini pia nawashukuru Watanzania kwa sababu ndani ya ushirikiano wao wa pamoja nchi yetu imeendelea kuwa ya amani, nchi yetu imeendelea kuwa ya umoja, nchi yetu imeendelea kuwa ya upendo, na nchi yetu imezingatia malengo ya pamoja kama Watanzania kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo. Ninafahamu nilipokuwa nimechaguliwa kuwa rais na nyakati za tulipokuwa tukiomba kura kwa wananchi, yapo tuliyokuwa tunayaahidi, na kwangu mimi niliyokuwa nikiahidi ni yale ya kutekeleza ilani ya chama changu ninachokiongoza, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tangia nilipoingia madarakani nilitoa hotuba yangu ya kwanza ya kuelezea mwelekeo wangu wa serikali nitakayoiongoza kule bungeni, na kwamba nilitaka niwe na serikali ya hapa kazi tu, kwamba kila mmoja ajitahidi kufanya kazi, tujenge nchi iwe nchi ya viwanda na mambo yaende mbele kwa manufaa ya Watanzania wote. Ninahisi na ninafikiri nimetimiza hayo malengo, kwa sababu ninavyozungumza hivi leo makusanyo yameongezeka kutoka bilioni 800 kwa mwaka uliopita hadi wastani wa trilioni 1.2, na kwenye mwezi wa 10 wa 9 makusanyo yalishuti zaidi ikawa trilioni 1.592, na kwa sababu hiyo imetuwezesha katika bajeti ya mwaka 2016 tupange bajeti ya trilioni 29.5, na katika bajeti hiyo tuliweka msisitizo kwamba fedha ambazo zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo ifike 40%. Bahati nzuri bunge lilipitisha. Miaka ya nyuma miradi iliyokuwa ikienda kwenye maendeleo ilikuwa chini ya 26%. Nyinyi wenyewe mnaweza mkawa mashahidi kwa ujumla. Sasa sifahamu mmenipa dakika ngapi, lakini kwa vile unataka nijitathmini, basi ngoja nijimwage hapa alafu.